بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. نقف اليوم لكي أتحدث إليكم عن ظاهرة ذميمة سيئة شيطانية. Leo tumesimama hapa katika hutuba yetu, tutazungumzia na jambo ambalo ni chafu, ni baya, ni jambo la kishaitani. Intasharat fi tabaqati almujtama, ni jambo ambalo limetapakaa na kuenea katika matabaka ya jamii, watu tofauti tofauti, ikiwa ni watu wa chini au wakati au wa juu, ikiwa ni viongozi au wanaoongozwa, ikiwa ni wanawake au ni wanaume, ni watoto, ni watu wazima. Wengi wa watu wamekuwa na jambo hili. Jambo hili halina sehemu maalum, ni baya, limetapakaa katika masoko yetu, likaharibu biashara za watu, na lipo makazini likaharibu kazi za watu, na lipo majumbani kwetu, ndoa zikavunjika na watoto wakatawanyika, bal hata fi masajidina, bali jambo hili baya lipo mpaka ndani ya misikiti yetu. Ni jambo ambalo linampelekea mwanadamu akawa na mwenendo mchafu na maamuzi mabaya, jambo ambalo linaondosha uswahiba na upendo na urafiki baina ya wawili, wakageuka wakawa maadui. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hadhara ashabahu alkiram minha, aliwatahadharisha masahaba zake watukufu kutokana na jambo hili. Wajaala thawab almubtaid anha aljanna, na akajalia malipo na thawabu ya yule atakayejitenga nalo jambo hili, hana malipo isipokuwa ni pepo. Imam Ali radhiyallahu anhu analizungumzia jambo hili, anasema awwalu hadhihi dhahira junun wa akhiruha nadam, jambo hili mwanzo wake linamtia ukichaa yule litakalomsibu, anakuwa kama kichaa au mwenda wazimu, akili zimemruka, na mwisho wake anaofuatia ni majuto. Ala ariftumu, mshalijua jambo wenyewe lililokuwa la hatari. Innaha alghadab, ni maradhi ya ghadhab, ni maradhi ya hasira. Hadha rajul, anakuja bwana mmoja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anaitwa Jaria ibn Qudama radhiyallahu anhu. Anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, qul li qawlan wa aqlil alayya la'alli aqilu, niambie neno litakalonufaisha mimi katika maisha ya duniani na akhera, nipe nasaha, nipe ujumbe wote, lakini nifupishie huo ujumbe, la'alli aqilu, ili mpate kulifahamu zaidi hilo nalotaka kunambia. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la taghdab, usikasirike, usighadhibike, usiwe mtu wa mahasira.
Hadhihi alwasiyatu alghaliya, na huu ndio wasia uliokuwa ghali kutoka kwenye kinywa kitukufu zaidi cha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akamwambiaje? La taghdab, usiwe ni mtu mwenye ghadhba na hasira. Alimwambia sahaba yule, lakini alitaka jambo hili liwe kwa Waislamu wote, ala imtidadi al-usur, kwa zama zote, kizazi baada ya kizazi, hata qiyam saa, mpaka kiyama kitakaposimama. La taghdab, usikasirike, usiwe mwenye ghadhabu kali. Bali isma ila Abi Darda, bali msikiliza Abi Darda anasemaje? Anasema, qultu ya Rasul Allah dallini ala amal yudkhilni aljanna. Ya Rasul Allah, nielekeze mimi katika jambo au tendo ambalo litaniingiza peponi. Yudkhilni aljanna, na hiyo ndilo analolitaka watu wote, kuingia peponi. Kwa hiyo dallini ala amal, niambie amal au tendo lolote ambalo yudkhilni aljanna. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la taghdab walaka aljanna, usighadhibike na pepo ni yako. Na ukipekura aya za Qur'ani tukufu za Allah subhanahu wa ta'ala, utaona anawasifia waja wake wema, alladhina yamlikuna anfusahum inda alghadab, ni wale wanaozimiliki nafsi zao wanapokutwa na ghadhabu. Wayaghfirun wayasfahun wayahlimun, na wanasamehe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Shura, wa idha ma ghadhibu hum yaghfirun, na pindi wanapoghadhibika, wanapojawa na hasira wanafanya nini? Yaghfirun, wanasamehe, na wala hawalipi ubaya kwa ubaya. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasifia waja wake wacha Mungu, asema walkadhimina alghaib, na wanazizuia hasira zao zile zinazowajaa katika nafsi. Alafu nini? Walafina anin nas, alafu wanawasamehe watu kwa makosa wanaowafanyia. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anawapenda miongoni mwa waja wake wale wanaowafanyia watu wema. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupa wasifu wa nani shujaa, nani mkali, nani mwenye nguvu kweli. Anasema katika hadithi hii iliyopokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, laisa shadidu bisur'a, sio mkali mwenye nguvu shujaa ni yule anayekuwa mahiri katika kucheza mieleka na kuwapindua watu na kuwapiga kwa nguvu. Huyo sio mwenye nguvu na shujaa. Innama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab, mkali na mwenye nguvu kweli na shujaa kweli ni yule anayeweza kuimiliki nafsi yake pale anapokuwa na ghadhabu. Anakasirishwa, anakerwa, ghadhabu inampanda, lakini anazuia nafsi yake, anauzuia ulimi wake, anauzuia mkono wake. Yamliku nafsahu inda alghadab, lazima aimiliki nafsi yake kwanza pale anaposibiwa na ghadhabu. Fakam min muslim, naambia Waislamu wangapi unawajua, bisababi lahdhati ghadab, kwa sababu ya muda tu wa ghadhabu uliompitia akaudhiwa, akakasirika, hadama usrata, akaivunja mwenyewe familia yake, akamtaliki mwenyewe mke wake, na akatenganisha watu wake, bisababi alghadab, kwa sababu ya ghadhabu tu. Wa kam min muslim, na Waislamu wangapi unawajua wewe, au watu wangapi unawajua, urafiki na uswahiba na mapenzi yaliyokuwepo yakavunjika yote baina yake na rafiki yake, bisababi lahdhati alghadab, kwa sababu ya muda wa ghadhabu uliompitia akalitoa neno lililokuwa kali, urafiki ukavunjika. Naambia wangapi umewasikia au unawajua, mtu akafikia mpaka kuwatukana wazazi wake, watalafadha biashna ibara, na akatamka neno lililokuwa chafu mno.
Ikamwajibikia laana ya Allah juu yake bisababi lahdhati alghadab, kwa sababu ya ghadhabu tu na hasira zilimpanda. Bali wangapi wanakataa wema waliofanyiwa na mazuri waliofanyiwa na mtu kwa sababu tu ana ghadhabu na ana hasira, akapinga na kukataa moja kwa moja, wewe huna jema lolote ulionifanyia. Akakataa mazuri yote yaliyokuwepo kabla ya hapo, yaliyokuwa baina ya wao, bisababi lahdhati alghadab, kwa sababu ya ghadhabu tu. Hebu tusome historia kidogo, tuangalie wale waliokuwa asfiya alqulub, waliokuwa na mioyo iliyokuwa safi, walioweza kuzuia ghadhabu zao. Wa abda bi ustadhu haulai rijal, na naanza na mwalimu wa wanaume hawa, almurabbi alawwal, mlezi wa kwanza, Nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fi dhata yawm, siku moja baada ya vita, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana yuwazi'u alghanaim, alikuwa akigawa ngawira zilizopatikana kwenye vita, ikiwa ni wanyama, ni mali, ni dhahabu. Baada ya vita wapo walioshindwa, kwa zile mali zinagaiwa. Wakati yuko katika kugawa, yatihi a'rabiyun fayakhtariqu almajlis, anakuja bedui mmoja anakata majlis, kikao kile, anawaruka watu wote, anamwendea mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alafu alipofika pale akamwambia, zidni ya Muhammad, niongeze, umenipa kidogo ulichonigaia mimi, umenipa kidogo, niongeze ya Muhammad. Falaysa almalu maluk, mali kwanza sio mali yako wala sio mali ya babako, niongeze. Tasawar mai, hebu tasawar, naomba utafakari na mimi jambo hili, lau kama lingekutokea wewe, umekaa wagawa, anakuja mmoja akwambia niongeze, umenipunja. Kwanza mali sio mali yako wala sio mali ya babako. Utamjibu vipi? Utataamal naye vipi? Una adabu wewe? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabassam, kwanza akatabasamu. Wallahi yataka nguvu kweli, hakukosea. Alisema yule anayeweza kuimiliki nafsi yake ni shujaa kweli anapokuwa na ghadhabu. Wengi wetu kwenye ghadhabu akili za turuka. Kuna watu nawajua wakiwa na ghadhabu mpaka nywele za wasimama, sura yabadilika, yapiga wekundu, maneno anayoyatoa ya katika katika kwa hasira. Maradhi, wallahi ni maradhi. Ukimwona ndugu yako muonee huruma katika hali hii, anasema lolote, anafanya lolote. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabassam, kwanza alitabasamu akamwambia sadaq, hujakosea, umesema kweli, innahu malullah, ni kweli sio mali yangu wala sio, ni mali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwepo kwenye majlisi ile waqifan, faqala ya Rasul Allah, niruhusu mimi adhribu unuqahu, nimkate shingo yake huyu, faqad tajawaza haddahu, amevuka mipaka yake sasa. Akamwambia ya Umar, da'u, ewe Umar, muache huyo. Angalia kiasi gani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana kila sababu ya kukasirika, ana kila sababu ya kughadhibika, lakini tabasam, alitabasamu akamiliki nafsi yake, akamwambia sadakta innahu malullah, hujakosea, umesema kweli, hiyo ni mali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Laysa hunaka intiqam, hakukuwepo na kulipiza kisasi, wala hakukuwepo na chuki ya aina yoyote, wala hakukuwepo na ghadhabu ya aina yoyote, walakin hunaka qalbu rahim, lakini kulikuwepo na moyo wenye huruma na mapenzi. Wa rahima Allahu Shauqi amiru shuara, kiongozi wa mashuara huyu aliposema fa idha rahimta fa anta ummun au abu, anamzungumzia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ukiwa na huruma na rehma, basi wewe ni kama vile mama au baba. Hadhani fi dunya huma ruhamau, hawa wawili katika maisha ya dunia ndio wenye huruma zaidi. Wa idha ghadibt, Na ukijiwa na ghadhabu, fa innama hiya ghadbatun, kwa hakika ghadhabu yako haiwi illa fil haq, isipokuwa ghadhabu yake inakuwa kwenye haki. La ghithnun wala baghdha'u, la dhighnun wala baghdha'u, wala ghadhabu yake siyo ya chuki wala kulipiza kisasi wala uhasama, ni katika haki. Hadha nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, huyu ndiye mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fa aina man yadda'i hubbahu, yuko wapi yule anayejidai anampenda akaigiza mwenendo wake? Lam yuqabilu sayyi'a bi sayyi'a, hakulipiza uovu kwa uovu. Bal kana ya'fu wa yasfah, bali alikuwa akisamehe. Bal lam yamdhribu imra'a qat, bali hakuwahi kupiga mwanamke hata mara moja. Bal lam yadhrib khadiman, wala hakuwahi kumpiga mfanyakazi wake hata mara moja. Wala dabba, wallahi achana na wanadamu, hata mnyama hakuwahi kumpiga hata mara moja. Kana idha darab, alikuwa akipiga, alikuwa anapiga kwa sababu ya dini. Alikuwa akighadhibika, anaghadhibika kwa sababu ya dini. Hadhihi hiya akhlaqu rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fa aina anta minha. Hizi ndio tabia za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Basi jiangalie wewe uko wapi kutokana na tabia hizo. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa khalilina wa qudwatina wa imamina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Rubbama sa'ilun yas'al, huenda muulizaji akauliza, kaifa atakhallasu min alghadab, ninaposibiwa na ghadhabu, na kila mmoja anasibiwa na ghadhabu. Tatizo halipo kwenye kusibiwa na ghadhabu, lakini unajizuia vipi na hiyo ghadhabu iliyokusibu? Unajikontrol vipi hisia zako na hizo ghadhabu zilizokusibu? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupa wasifu na njia ambazo mmoja anaposibiwa na ghadhabu afate njia hizo. Tiba ya kwanza unaposibiwa na maradhi ya ghadhabu, al-isti'adhatu billahi minash shaitan. Kwanza kujikinga na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na sheitani. Suleiman bin Surad radhiyallahu anhu anasema, kuntu jalisan ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, siku moja nilikuwa nimekaa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa rajulani yastabani, na mbele yao kukawa na watu wawili wanatukanana, wanaambiana maneno yenye kuumiza makali. Huyu anamtupia lake na huyu anampa jingine lilokuwa kali zaidi, na yule hakubali mazali lile kali ataongeza zaidi, na ndiyo inavyokuwa. Yastabani, wanatukanana hawa wawili, wanaambiana maneno makali. Wa ahaduhuma qad ihmarra wajhu, na mmoja alikuwa tayari sura yake ishapiga wekundu. Ukimwona mtu mwenye ghadhabu sura yake unaona ishapiga wekundu, imebadilika. Wantafakhat audajuhu. Audaj ni ule mfupa ambao mwenye kuchinja huutafuta kama kwenye kondoo au mbuzi, ili apate kuukata ule. Sasa mwanadamu akiwa na hasira zilizokuwa kali, audaji ule mfupa hufutuka, ukimwangalia shingoni wa mwisi kavimba. Intafakhat audajuhu, na mshipa wake ule umefutuka, umevimba kwa hasira zilivyomjaa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, inni la a'lamu kalima, mimi najua neno, lau qalaha, lau kama atalisema yule aliyesibiwa na maradhi, la dhahaba anhu ma yajid, yatamuondokea yale yanayomsibu. Lau qala a'udhu billahi minash shaitani rajim dhahaba anhu ma yajid, Lau kama atasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, dhahaba anhu ma yajid, itamuondokea hali ile. Alilaj alawwal, ilaji ya kwanza na tiba ya kwanza kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Alilaju thani, ilaji ya pili au tiba ya pili, as-sukut, kunyamaza. Ibn Abbas radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qal alimu wa yasiru, wafundisheni watu na wafanyiani wepesi katika mnayoyawafundisha, dini yao ifanyeni nyepesi. Wala tuasiru, wala msiwafanyie uzito watu dini yao, mkawashadidia dini yao, fanyieni wepesi. Wa idha ghadiba ahadukum falyaskut, na mmoja wenu akighadhibika basi na anyamaze. Lianna al-insana idha takallama wa huwa ghadban, kwa sababu mwanadamu akifungua mdomo wake akisema azungumze huku ana ghadhabu, saufa yasubu wa yashtum, bila shaka atatukana na atasema maneno yaliyokuwa makali, hana kipimo tena cha anayoyazungumza, yatamtoka tu maneno kwa sababu ya ghadhabu zake. Wa rubama yakfuru billah, bali huenda huyu mwanadamu akamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuamrisha nyamaza, usizungumze ukiwa na ghadhabu. Al-ilaju thalith, tiba ya tatu kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taghyiri al-hay'a, kubadilisha mkao. Abi Dharr radhiyallahu anhu anasema inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala lana, hakika mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake alituambia sisi, idha ghadiba ahaduhum wa huwa qa'im, akighadhibika mmoja wenu akiwa kasimama, falyajlis, basi na akae kitako. Fa in dhahaba anhu alghadab, ghadhabu itamuondokea. Wa illa, lakini kama alikuwa kasimama akakaa kitako, ghadhabu bado anayo, wa illa falyattaji, basi na alale, ajinyoshe, abadilishe ule mkao aliokuwa nao, na ghadhabu itaondoka. Alilaju rabi alwudu, ilaji ya nne, tiba ya nne ni udhu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innal ghadab min ash-shaytan, hakika ghadhab inatokana na shaitan. Wa inna shaitan khuliqa minan nar, na hakika shaitani ameumbwa kutokana na moto. Wa innama tudfa'u an-naru bilma, na hakika moto huzimwa na maji. Fa idha ghadiba ahadukum falyatawadda, basi mmoja wenu akisibiwa na ghadhabu atie udhu. Al-ilaju al-khamis wal akhir, na tiba ya tano na ya mwisho, atadhakkuru bi anna kadhma al-ghaidhi mahru al-hur al-ain, atambue malipo ya yule mwenye kuzuia hasira zake. Malipo ya yule mwenye kuzuia hasira zake, basi atapewa hurul ain. Katika hadithi Muadh bin Anas radhiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man kadhama ghaidhan, yoyote atakayezuia hasira zake, wa huwa qadirun ala an yunfidha, na hali ya kuwa ana uwezo wa kulipiza kisasi na kuendekeza na kufanya lile linalomjia akilini kwa sababu ya hasira za qadir, anao uwezo lakini akaamua kuzuia hasira zake. Daahu Allahu subhanahu wa ta'ala ala ruusi alkhalaiq yawm alqiyama, Allah atamuita siku ya kiyama mbele ya wanadamu wote, amtangazie huyu aliyezuia hasira zake katika maisha ya duniani, akamfanya yeye ni bora. Atamuita siku ya kiyama mbele ya watu wote, hata yukhayyirahu min alhur alaini ma shaa, alafu atamkhairisha, atamuingiza peponi, alafu atamwambia achague miongoni mwa mahuru alaini anayotaka. Hayo ndiyo malipo ya kuzuia hasira. Faya man tabhath, ewe unayotafuta kuishi maisha yako mbali na matatizo yote, unataka kuishi kwa furaha katika maisha haya ya duniani na malipo yaliyokuwa bora kesho akhira, Allah akakuingiza katika pepo yake. La taghdab walaka aljanna, usighadhibike, usiwe mwenye mahasira.
Basi na pepo ni yako. Hadhihi wasiyatu nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, huu ndio usia wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi, basi nituufanyie kazi. Hadha wa sallu wa sallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa qaidil ghurri al muhajjalin. Laqad amarakum Allahu bis salati was salam alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.